Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimezipokea taarifa hizi kwa masikitiko ya hali ya juu sana. Unaambiwa kuna wenzetu ambao wamepoteza maisha leo. Of course nafahamika ni weekend time, yani ni siku ya Jumapili ambayo mimi na wewe tumetoka kumwabudu Mungu kwa mjibu wa imani zetu, wale ambao wamejaliwa kuwa na imani ya Kikristo pia. Lakini pia kwa wenzetu ambao ni Waislamu pia wametoka kuswali msikitini asubuhi ama alfajiri ya leo, wakitegemea kwamba na wao wanaweza kaendelea na zile taratibu ambazo walikuwa wamezipanga, yani ratiba ya siku ya leo. Lakini pia kwa Wahindu na wao pia kwa nafasi yao wamepata airtime ya kuweza kwenda kuabudu kwa namna ambavyo pia na wao wamekuwa kiabudu, na to the end leo imekuwa ni siku ambao pia waliendelea na ratiba ambayo walikuwa wameipanga. Ninafurahishwa sana kuona kwamba tunatembelewa na Wajapan, lakini pia tumekuwa tukitembelewa na watu kutokea Amerika Kaskazini, nikimaanisha nchini Marekani, Canada, lakini Switzerland. Mmekuwa moja kati ya watu ambao mmekuwa mkinipatia pia airtime ya kuwa moja kati ya watu ambao nimekuwa nikiwafahamisha vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mtandaoni zaidi. Sasa leo nimeipokea habari mbaya sana ambayo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, I say imekuwa ni moja kati ya habari mbaya sana ambazo huenda zikaiharibu pia siku yangu ya Jumapili ikiwa ni weekend time. Kuna ajali ya ndege kwa wale ambao hamfahamu, ajali ya ndege ambayo imejitokeza katika moja kati ya nchi za Afrika. Kwa wale ambao mnaishi nje ya Afrika kabisa, ni ndege ambayo ilikuwa inasafirisha abiria kutokea katika nchi ambayo inafahamika kwa jina la DRC, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa Kiswahili ama Democratic Republic of Congo. Ndege hii ilikuwa imebeba abiria wapatao 16, lakini katika hii ndege unaambiwa tokea imedondoka, kulingana na ukubwa wa hii ajali, bado haitambuliki kama kuna watu ambao wako hai. Kwa mjibu wa taarifa ambayo imetolewa na gavana kutokea Kivu Kaskazini ambaye ni maarufu kwa jina la Nzanzu Kari, yani Nzanzu Kari. Wale ambao mnatokea Kongo, kwa mfano rafiki yangu ambaye anafahamika kwa jina la King Hussein ambaye amekuwa ukitune in kupitia HB TV kutokea Congo DRC, nadhani unaweza ukawa unamfahamu especially kutoka kwenye hili jimbo la kwenu, I mean Goma. Unaweza pia na wewe ambaye hautokei hapo lakini unatokea upande wowote ule kutokea hapo DRC, unaweza pia ukawa umepata airtime ya kuweza kumsikia. Ni moja kati ya magavana ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa kujituma sana. Sasa unaambiwa Nzanzu Kari amethibitisha kwamba watu kadhaa wamefariki katika ajali hiyo, lakini hakuweza kutaja idadi ya watu kamili ambao wamefariki. Na ndege hiyo imeweza kuangukia pia nyumba ambayo ilikuwa katika eneo hilo, na hiyo nyumba pia imeharibiwa vibaya. Yani kwa kifupi ni kwamba nyumba nzima imebomoka. Hatufahamu pia idadi ya watu ambao walikuwa kwenye hiyo nyumba, kama kulikuwa kuna watoto ambao walikuwa wamelala ama kama kuna watu wazima ambao walikuwa wamelala pia, kwa sababu bado taarifa kamili HB Media hatujaipata juu ya idadi ya watu ambao wamefariki. Na kikubwa zaidi ambacho ningetamani kukuinform ni namna ambavyo ajali ilijitokeza. Ajali hii imejitokeza ikiwa ni dakika moja tu mara baada ya kupaa kutoka kwenye uwanja ambao unapatikana hapo Boma, wakati ikielekea katika mji ambao unafahamika kwa jina la Beni. Unaweza ukachanganya kidogo. Boma ni moja kati ya majimbo maarufu zaidi DRC na wanatumia jina la BOMA, Boma, na ilikuwa ikielekea katika eneo lingine pia maarufu ambalo linafahamika kwa jina la Beni, yani BENI. Ni moja kati ya majina ambayo yanafanana, lakini Unaweza ukachanganya, I guess umeshanifahamu ama umeshafahamu kile ambacho nilikuwa nakuelekeza. Na aina ya ndege, japo bado hatujapata taarifa kamili, inafahamika kwa jina la Doinier 228, yani Doenier then 228. Ni moja kati ya kampuni ambayo inamilikiwa na watu binafsi, na hii kampuni inafahamika kwa jina la Biz B, yani BUSY ya Biz ya kawaida ile ya Biz kama Biz Biz, na B ya kawaida ya B E E ile ya kawaida ambayo tumekuwa tumeitumia kwa majina ya wanyama, yani nyuki. So Biz B, nyuki aliye busy. Kwa mtu ukisema na tafasiri kawaida Kiswahili Kiingereza kwa Tanzania zaidi huwa tunakosea, lakini kwa nyie ambao mnaishi nje ya Tanzania mnaweza mkaitafasiri vizuri, lakini pia mkaisoma vizuri. Biz B ni kampuni binafsi ambayo inamilikiwa na watu wengine ambao wamekuwa wakifanya biashara ya kusafirisha abiria kwa sehemu tofauti tofauti ambazo zinapatikana hapa DRC, amini hapo DRC. Sasa unaambiwa kibaya zaidi ni kwamba katika watu 16 bado hatujapata ni nani ambaye yuko hai, yani ni nani ambaye ni mzima na ni nani ambaye amepoteza maisha. Lakini kama ambavyo unaweza kuwa unaiangalia hii video ambayo inapita hapo, idadi kubwa sana ya watu wamefurika katika eneo la tukio, lakini pia watu wanasikitishwa na kile ambacho kimejitokeza, kwa sababu nimejaribu kuangalia namna ambavyo watu wanaongea hapa. Kama ukiwa makini utasikia kile ambacho kitakuwa kinaongelewa, sababu nitaiweka loud mwishoni kabisa mwa hii video, so endelea kutune in. Watu wanalalamika sana, watu wanalia wengine, lakini watu wanapiga kelele pia kwa kile ambacho ama kutokana na kile ambacho kiko kinaendelea kwenye eneo la tukio. Ndege mara baada ya kudondoka imeungua na ikaanza kutoa moshi mkali kama ambavyo unaweza kuwa unaona, lakini pia imegeuka kabisa, yani eneo la paa liko chini kabisa, lakini eneo la chini ya ndege liko juu kama ambavyo unaweza kuwa unaangalia hapa, unaona kama ukiangalia kwa makini kidogo unaweza ukawa unaelewa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia bado unajiuliza kuna nguo ya mwanamke ambaye inaonekana kwenye hiyo nyumba. Sasa tunajiuliza, je, ni nguo ya mtu ambaye alikuwa yuko kwenye hiyo ndege ama ni nguo ya mtu ambaye alikuwa yuko kwenye hilo eneo, yani hapo nyumbani? Majonzi yamekuwa ni makubwa, habari imekuwa inasikitisha sana, na watu wengi wanalalamika kwa kila ambacho kimejitokeza. Still bado hatufahamu kama labda amesababisha dereva wa ndege kutokana na matatizo binafsi ama ni dhuruba ya kawaida, kwa sababu DRC tunafahamu hali ya hewa ilivyo sasa hivi, ama kama ni matatizo mengine ambayo yamejitokeza. Ukijaribu kuangalia sasa hivi ajali za ndege zimekuwa ni kubwa sana. Tunakumbuka kuna ajali kubwa sana ambayo imejitokeza pia Afrika siku kadhaa ambazo zimepita, ikiwa inatokea ilikuwa ni Ethiopia ambayo nayo pia iliua watu wengi sana sana sana, yani iliua watu wengi kuliko maelezo. Lakini pia kama itoshi, kuna ndege nyingine tena ambayo ilipata ajali ambayo ilidondoka kwenye moja kati ya mashamba ambayo ilikuwa inapatikana maeneo ya Kagera, ambayo ilikuwa inasafiri pia, na at the end tukawa tumeona pia ilipata ajali kubwa sana. Kama ukupata pia airtime ya kuweza kuiangalia hii ajali, unaweza kupitia hapa hapa ndani ya HBTV. Ingia kwenye searching engine hapo mbele ya video kidogo, unaweza ukaziangalia pia ajali zote za ndege ambazo zimetokea 2019. Mimi ningependa kuambia jambo moja tu, kwa sababu hakuna anayetambua siku yake ni lini, uzima wake hakuna mwenye uwezo wa kuuringia. Yani at any time t unaweza ukapatwa na tatizo, at any time t unaweza ukakumbwa na jambo lolote lile baya. So hakikisha kwamba unamwomba Mungu muumba wako, unamkumbuka kadri unavyoweza, lakini pia hakikisha pia tunawaombea ndugu jamaa na marafiki zetu ambao wamekuwa wakisafiri kila inapoitwa lao, kwa sababu wanasema kifo huja kama mwivi, haujui ni lini, haujui saa wala dakika ambapo kitajitokeza. By the way, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliweza kuzitoa hizi roho za marehemu, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameweza kuzitoa hizi roho za marehemu. Mimi naomba niseme jina la Bwana lihimidiwe, and inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.